Kesho saa 8 jua likiwa limesimama, tukutane katika msitu wa Kunduchi Machava, ukiwa na hirizi hii iliyopo ndani ya mkoba huu, na ujitahidi sana isiingie maji wala kugusa mtu. Igwe,
Igwe nayo.
Igwe,
Igwe nayo.
Igwe.
Sisi ndo tuna michezo ya kibabe ile ile na mabichi boy wangu, tukiingia zetu utawala na mabichi boy wangu, tushamkamata bichi boy mmoja tukamkamata tukaingia naye utawala, tukamfanya mazingira yetu kama mnavyopaitaga kule kwenu kule utawala wako mnauitaje ule? Ule utawala wa kati.
Sikiliza. Wewe mambo ya Tandale achana nayo.
Ya.
Yaani mimi matukio nilopiga mimi.
Ndio.
Yaani matukio nilopiga mimi. Unganisha watoto wa Tandale, sijui watoto wa wapi huko, watoto wa Libya. Yaani hamuingia hata kidogo. Yaani mimi nimefanya matukio wewe mwenyewe hujawahi kufikiria kufanya. Alafu mimi sijaharibu hapa. Mimi nimeharibu mpaka manchi ya watu huko.
Wacheza wewe.
Yaani watu wenyewe waonenda nikiingia sehemu kwenda kugonga. Yaani wenyewe wanajua kwamba huyu kontawa, huyu baharia, mwacheni afanye mambo yake.
Ah, wewe beach boy wangu, ngoja nikwambie kitu mwanangu.
Mimi nakupanga.
Au maskari wenyewe ni wakiingia tu yani wameingia na defender wao na kinikuta na kanyaga mix anapiga saluti, si kwetu defender kama gari ya beach, yani mix michejo, si unajua mwanangu ile yani michejo hivi. Yaani wakiingia yani wa miaka kobi linka wapiga saluti afu defender yenyewe kwa sisi gari la beach. Si unajua mwanangu michejo tu. Matukio ninayofanya mimi ya kibabe. Yaani ile ya kibabiloni, yani wewe hujafikia. Unajua mwanangu kimazingira. Sio wenyewe na mabichi boy wangu tukishamkamata mtu ama kibao tushafanya matukio kama yapo, si unajua mwanangu. Tumemkamata balia tumeondoka naye utawala wetu, si unajua ile ile.
Oya. Haya mazaga si ndio anataka medic ya.
Ndio yenyewe bichi boy.
Sasa mimi nataka tukio la mwanzo kabisa ili hapa. Yaani mimi nakupa interview. Ukifaulu hapa mimi nakuchukua naenda na wema mbele.
Haikati kona.
Kwanza mtihani wenyewe wa kitoto. Oya mwanangu, twenzetu, acha kuganda.
Haikati kona. Tulia hapo hapo. Tulia. Nakwambia tulia unatulia, hata kadi nikupigie. Tulia hivyo hivyo. Leta pochi. Leta pochi. Ale.
Sheua wewe.
Nakwambia nani unatulia, bora utaleta mapepe. Wewe bibi, watu kiamia huko. Wachukulia poa hao. Wachukulia poa. Njoo. Njoo kwanza. Mbona chukulia poa. Hauna nyingine. Hauna kitu kingine.
Oya huyu hana kitu kingine chochote. Sisi tutachukua pochi tuondoke.
Hebu njoo kwanza. Tulia, acha mapepe. Ngoja nikuvutie, hata toa hata mapepe. Shika kwanza. Wewe uko na bisho, umesema sana, umepita sana mazingira yako, umefanya sana ukonta wako, umefanya ubichi boy wako. Sasa mimi nakuonyesha action kwa kutumia mtu. Tulia. Tulia kwanza. Acha mapepe, ushambo acha mapepe, unaacha mapepe. Sio nataka kutuvuruga, nataka kutuvuruga vuruga akili au sio? Kaa chini.
Oya tuondoke.
Tulia bichi boy, tulia kwanza nikuonyeshe mambo. Subiri nikuonyeshe mambo. Wewe ulikuwa umenitambia sana, umenionyesha bichi boy wako. Umesema ushafanya matukio kibao. Sasa mimi nikuonyeshe kwamba mimi mafia.
Mzigo si huu hapa bwana.
Ngoja nikuonyeshe kama mimi mafia. Mzigo kaa nao, ngoja nikuonyeshe umafia wangu. Tulia kwanza. Tulia. Nachukulia poa wewe. Nachukulia poa. Tulia hivyo hivyo. Tulia, usinipigie kelele unanijazia watu. Nataka kunijazia watu wachukulia baridi baridi. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Tanua.
Mzee, mali hiyo hapo.
Oya. Kitu chenyewe mwanangu. Mmekitoa wapi mwanangu?
Oya sikiliza, sisi unatakiwa ucheue kazi, sisi tunakuletea kazi, unatakiwa ucheue hela, sisi tuondoke. Sisi longolongo hatutaki.
Ah.
Sisi hatutaki kuganda.
Mwanangu mmetisha. Hii hapa kwanza, hii hapa hii. Hii hapa.
Tano za nini wewe babu? Wanatoka watu watano babu. Chukulia chukulia poa, tano za nini?
Da mwanangu, kitu chenyewe ujue, kitu cha kwenda hiki. Mbona mjaleta na mazaga mengine? Mbona sijaona viatu? Niliwaambia viatu mlete.
Sasa ndio kitu kinaitwa kimoja kimoja mzee wangu.
Kimoja kimoja na kati nishaambia yule Gasha anataka kila kitu.
Sasa kama anataka kila kitu, yeye anatakiwa aende dukani. Sasa kama anatupa sisi kazi, sisi tunakuletea kitu kimoja kimoja.
Sasa sikieni, hapa fanyeni kitu kimoja. Mtakapoleta na nini na gauni hilo sijui nini gauni viatu, mimi nitamaliza kila kitu. Ah, tulia kwanza Zungu, tulia mwanangu, tulia bana, tulia mwe achia kwanza. Mali imeshafika hapa, mnaondoka na vipi? Mbona mnakuwa kama tumejuana leo ndugu zangu? Mimi simwambia jioni. Mimi hapa siko fresh, tunafanyaje?
Kwa hiyo jioni uhakika.
Kama vipi jioni uhakika jioni.
Oya medic.
Mwanangu mimi nitakucheki. Nitakucheki hata kwenye simu fresh kwa sababu mimi nakuzinguaga mwanangu.
Oya mwanangu. Yaani sisi mzigo huu sisi tunakuja kuchukua hela yetu jioni.
Na mazaga mengine. Haina noma, nyie baridi tu fresh.
Oya mwanangu.
Sio saa jioni mnicheki saa 9. Jioni ya saa 12 saa 1.
Bosi unasema jioni.
Saa 12 saa 1. Haina noma.
Oya mwanangu.
Ah, mchumba. Vipi?
Safi, umekuja?
Vipi?
Poa.
Aha.
Wow, kumbe umeniletea dera langu. Hey,
Unajua kimazingira.
Mwanangu achana naye.
Oya ananichukulia poa, si unajua afu mimi mwenyewe mwanangu afu mimi mwenyewe sielewi unajua.
Tulia wewe, ngoja huyu mtoto
Si unajua?
atakuja tu hapa, si ndo maskani?
Oya mimi mwenyewe sielewi unajua afu.
Hapa si ndo maskani? Hapa ataingiza tu.
Oya, unajua anachukulia ile, anachukulia baridi baridi, si unajua afu wenyewe hatuelewi, si unajua.
Atatia mguu tu hapa. Tumsubirie kama dakika 15 ataitia mguu.
Oya, huyu mtoto unajua huyu mtoto analeta dharau unajua.
Tulia basi. Tulia basi. Tulia basi. Wewe vipi? Nani? Nani anakuja? Nani? Tulia basi.
Tulia basi. Tulia basi.
Tulia basi.
Haya, Tulia. Hebu mwache. Medi vipi? Wanakuja. Mganga. Wakina nani sasa wanakuja? Polisi. Wanakuja mganga. Wanakuja mganga. Wakina nani? Tulia. Tulia. Hebu tulia basi. Tulia. Unajua Medi kuna tangazo. Mwanangu. Hebu sikilizeni, sikilizeni. Tumpelekeni kwa mzee Chao.
Anasema jambo lenu ni kubwa sana, ni tatizo kubwa ambalo halitoweza kutibika kwa sababu linaonekana ni swala kubwa, hata wazee wenyewe wamekataa. Kinachotakiwa mnabidi muondoke.
Sasa tutaondoka vipi na tatizo hatulijui ndugu yangu? Tusaidieni, mwambie tusaidie.
Haliwezi kutibika mnavyotakiwa, mfanye muinuke, muondoke haraka iwezekanavyo.
Sasa mimi naondokaje? Kwa mfano wiki sasa mimi nafanyaje? Yaani mimi nimekuja hapa.
Kaka, inukeni, inukeni fasta, inukeni
Sasa mimi nimekuja ili nisaidie, alafu mimi tena uniambie hapa.
Medi.
fasta.
Twende Medi. Inuka Medi. Inuka iweze. Twende Medi.
Inuka.
Inuka.
Mganga. Tutoke bwana.
Mganga. Mganga, macho yangu. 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 Macho yangu. Macho yangu.
Mimi naitwa Kalama Musa Kifimbo, napatikana Kunduchi. Nimekuona tu kijana hapo umesukumwa na bodaboda, nikaona nikustiri, lakini nikijua kabisa wewe una matatizo mengi sana.
Ustazi, mimi na matatizo sana ustazi.
Sasa naomba nikupe huduma ya kwanza ili uweze kwanza tuonane, tuweze kuongea vizuri na tupeane maelekezo wapi utanikuta, kwa sababu mimi na harakati zangu saa hizi. Sawa kijana? Naomba nikusaidie kwanza, huduma ya kwanza nikusaidie kufumbua haya macho yako. Hebu angalia. Bado. Hebu tena. Biiznillah. Bado tena. Hebu jaribu kufumbua. Sasa umeanza kuona. Umeanza kuona. Sasa umeona?
Ustazi, nashukuru sana.
Sawa kijana.
Nashukuru sana ustazi.
Umeanza kupata nafuu. Umeanza kuona vizuri. Sasa nikupe maelekezo yangu. Mimi naitwa Kalama Musa Kifimbo, napatikana Kunduchi.
Kunduchi.
Kunduchi baharini kabisa kule pwani. Kwa hiyo ukiuliza tu pale vijana wote pale, hata wale wa bodaboda wote wanapajua kwangu. Kwa hiyo wewe njoo kwangu, sina sababu ya kupata namba za simu.
Pale hotelini pale.
Ukiuliza jina langu pale mimi maarufu. Una haja hata kutaka sijui namba za simu nini. Wewe ukifika tu pale uliza Kalama Musa Kifimbo.
Kwa ustazi au twende tu sasa hivi.
Sasa hivi hatuwezi kwenda kwa sababu mimi nimepata hafla kidogo huko kwenye harakati zangu. Kwa hiyo kuna mahala kidogo nakwenda.
Mimi mbona niachaje ustazi hivi?
Madamu nimekuombea dua, wewe utaongoza, utaenda nyumbani.
Au twende wote ustazi.
Hapana, hatuwezi kwenda wote kwa sababu mimi nina dharura leo.
Twende wote.
Nimekuta tu njiani. Hatuwezi kwenda wote pamoja. Mimi nina dharura. Ila ninachokueleza kwamba pamoja na matatizo makubwa hatuwezi kuyamaliza barabarani kijana.
Sasa na matatizo makubwa ustazi.
Tutayamaliza ofisini. Kwa hiyo mimi nakuomba unyanyuke uende nyumbani. Madamu unajisikia vizuri. Nyanyuka nenda nyumbani, alafu utafuata hiyo maelekezo ambayo nimekupa. Hebu tembea nikuone kama kweli unaweza kufika.
Basi nisomea hata dua kidogo tu ustazi kidogo.
Dua nimeshakusomea.
Basi
Biidhnillah, dua nishakusomea. Nishakusomea dua. Sasa wewe cha msingi nenda nyumbani. Madua kila kitu nitakufanyia ukishafika ofisini.
kwa hapo sasa hapa niko salama.
Hapo uko salama.
Kweli kabisa.
Bila shaka yoyote.
Haki ya Mungu ustazi.
Bila shaka yoyote. Ongoza njia. Bila shaka yoyote.
Ustazi, sio niende vinuie ustazi.
Mimi na hakika uko salama. Tembea kijana. Hebu jaribu kutembea. Anza hatua. Bismillah. Bismillah. Anza kutembea.
Nzuri. Nzuri, sema sio nzuri. Mbaya.
Ndio.
Sio nzuri, ni mbaya ustazi. Mimi bado nasumbuliwa. Yaani yale madudu ustazi, yani yananisumbua kweli yani.
Nimeangalia hapa kwenye kioo changu hapa toka unakuja huko na kuangalia tunakuona kwamba naona una matatizo sana.
Ndio maana nimekuja ustazi, nisaidie.
Sasa kama unapenda kusaidiwa, tulia hapo hapo niingie ndani alafu nitajua namna kuweza kusaidia. Sawa eh?
Ustazi.
Na kuomba utulie kabisa,
Mimi nimetulia. Haki ya Mungu, mimi nimetulia. Haki ya Mungu.
wala usiwe na wasiwasi. Wewe umefika, nakwambia umefika, utapona.
Kweli.
Kabisa.
Basi sawa ustazi, mimi nakusubiri.
Nisubiri hapo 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 hapo, mimi sichelewi.
Sio uchelewe ustazi.
Sasa hivi nakuja.
Ustazi. Ustazi, da, umechelewa ustazi.
Wewe Mediki, jana vipi? Mediki, imekuwaje?
Tunakukanya,
Ndio,
kaa mbali na kijana anatoka hapa.
sielewi.
Kaa mbali na kijana.
Kijana yupi?
Kijana alitoka hapa sasa hivi, vinginevyo tutapoteza maisha yako. Sawa?
Ndio,
Tumeelewana?
sawa sawa.
Tumeelewana?
Asapala kasike. Apakala fasa takapaji tisakapanga fosia. Aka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 . Akalishia.